Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Watanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Wanambeya, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Wanarungwe, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Wanakisondela, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Wanakibatata. Ndugu zangu Wanakibatata, salamu hizi ni maalum kwa sababu sisi wote tunajua umeme huu gharama yake ni kubwa sana, lakini serikali imechukua jukumu hilo la kulipa gharama ili wewe mwanakijiji mwenzangu ulipe 27,000. Sio kwamba hiyo ndio gharama ya umeme. Gharama ya umeme ni kubwa zaidi ya hiyo, lakini unalipa 27,000. Kwa nini? Kwa sababu umeme serikali imechukua jukumu. Sasa nimezungumzia umeme, nafahamu ziko changamoto za upatikanaji wa umeme. Baada ya kufikisha hii miundombinu, kuna maeneo kuna changamoto ya upatikanaji wa umeme, lakini niwatoe wasiwasi. Dr. Samia Suluhu Hassan amejipanga. Inachukua muda sawa, lakini tujipe moyo. Kwa nini? Kwa sababu tunakokwenda ni karibu kuliko tulikotoka. Mradi wa umeme mkubwa kabisa wa bwawa la Mwalimu Nyerere mpaka sasa hivi inakaribia kama takribani 95%. Bado 5% umeme uanze kusambaa nchi nzima. Na bwawa lile limegharimu zaidi ya trilioni 6. Ni pesa nyingi sana. Hapa mmekia sisi kwa mwaka huu wa fedha ambazo zimeshafika mpaka sasa hapa Rungwe, kwa namna alivyozisema mwenyekiti wetu wa halmashauri ni karibia bilioni 4.4. Sasa ndugu zangu, kule ni matrilioni ambayo yameingizwa kule. Kwa hiyo 95% bado 5 umeme usambae. Itatuchukua miezi kadhaa, haitatuchukua miaka. Tatizo la kukatika katika umeme litakwisha na tusiwe na wasiwasi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Lakini ziko changamoto nyingine hazikusomwa kwenye risala, nadhani amezisema mtendaji wa kata wakati akizungumza kwa niaba ya mheshimiwa diwani. Ameeleza kuhusu shule kwamba shule yetu ya sekondari ina maboma ambayo hayajaezekwa. Ama nimemsikia vizuri?